رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwati almustami'in, fi hadhihi alhalqati nakhtimu baba alhubbi, wa huwa albabu alhadi ashar wa ma'a alhadithi alwahidi wassabiin. Ndugu wapenzi wasikilizaji, katika kipindi hichi tunahitimisha mlango wa mapenzi ambao ni mlango wa 11 tukiwa na hadithi ya 71. Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jal idha ahabba abdi liqa'i ahbabtu liqa'ah wa idha kariha abdi liqa'i karihtu liqa'ah. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, anasema Allah aliyetukuka, atakapopenda mja wangu kukutana nami basi nitapenda kukutana naye, na iwapo atachukia kukutana nami basi nami nitachukia kukutana naye. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Almuradu biliqai llahi ta'ala fi hadha alhadithi huwa arrujuu ilayhi almadhkuru fi qawlihi ta'ala wa ilayhi turja'un wa qawlihi hikayatan 'anil mu'minin qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Makusudio ya kukutana na Allah mtukufu katika hadithi hii ni kule kurejea kwake ambako kumetajwa katika kauli ya Allah aliyetukuka inayosema, na kwake yeye mtarejeshwa, na vile vile kauli yake aliposimulia kuhusiana na waumini waliposema, hakika sisi ni wa Allah na kwa hakika kwake yeye tutarejea. Warujuu ilayhi huwa an-naqlu min dari al-fanai ila dari al-baqa wa babu dhalika al-maut. Na kurejea kwa Allah ni kule kuhama kutoka katika nyumba isiyodumu ambayo ni dunia kuelekea katika nyumba ya milele ambayo ni akhira, na mlango wa kuhama huko kutoka katika nyumba ya dunia kuelekea katika nyumba ya akhira ya milele ni mauti. Kwa hivyo makusudio ya kukutana na Allah hapa katika hadithi sio kwamba kuonana na yeye au kumuona yeye, bali ni kule kuhama kutoka katika nyumba ya dunia kuelekea katika nyumba ya akhira. Wala yakrahu liqaa Allahi illa man saa amalu, na hakuna anayechukia kuelekea kwa Allah isipokuwa yule ambaye amali zake ni mbaya. Waman kariha liqaa Allahi kariha almaut, na yule anayechukia kukutana na Allah huwa vile vile anachukia mauti. Liannahu awwalu liqa, kwa sababu mauti ndiyo mwanzo wa kuelekea kwa Allah mtukufu au kuelekea katika maisha ya akhera. Waman kariha almauta faqad shabaha alyahuda fi hirsihim ala alhayat, na yule atakayechukia mauti basi atakuwa amefanana na Mayahudi kwa ajili au kwa kule kuwa na pupa kwake na maisha, yani anataka aishi tu bila ya kufa. Dhalika bisui a'malihim, hivyo ni kwa sababu ya ubaya wa amali zao hao Mayahudi. Qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu amesema, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, na wala hawayatamani kabisa hayo mauti kwa sababu ya iliyokwisha tanguliza mikono yao. Ai bima faaluhu min at-takdhibi wal israri ala al-inad, maana yake ni kwa sababu ya yale ambayo waliokushayafanya katika kukadhibisha na kuendelea kukaidi yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah mtukufu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanapenda kukutana na Allah na kurejea kwake, na tusiwe ni miongoni mwa wale ambao wanachukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kurejea kwake. Ahibai almustami'in, naktafi bihadha alqadr wa naltaqi biidhnillahi ta'ala fi alhalqati alqadima linukmila qira'ata ma tabaqa min alahadith.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunatosheka na kiwango hichi na tutakutana tena kwa uwezo wa Allah mtukufu katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi zilizobakia.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا